Wangu huyo. I say, mzee wa mazoezi. Hao ndio vijana wanaotakiwa kwenye bodyguard sasa. Njoo basi.
Habari yako?
Ah, sawa sawa. Niambie.
Sawa.
Ah, naona ulikuwa unapiga mazoezi.
Wazi kiongozi.
Okay.
Sasa vipi kuhusu hela yangu?
Aha. Yeah. Hela yako usiwaze. Sawa.
Nisiwaze vipi mister? Hujanipa muda gani?
Miezi 4.
Sasa
Ila usiwaze kabisa, mimi nitakutafutia after one week. Nitakuwa nimeshaipata hela yako. Usiwaze kijana wangu.
fanya hivyo bosi.
Sawa sawa.
Nakutegemea.
Endelea na majukumu yako.
Sawa.
Kaosha gari.
Sawa.
Haya.
Miezi 4 sijalipwa mshahara. Huyu bosi anazingua huyu. Anategemea mimi nitakula wapi? Nitaishije? Nini nitavaa? Huyu bosi ni njaa kali kweli, mpaka najuta, yaani najuta yeye kunichukua mimi bodyguard wake. Ngoja leo nitafute.
Ni kweli nimechukua bodyguard, lakini nitaka tu watu wanione. Mimi sina pesa. Ila mwana kunitafuta mwana kunipata. Miezi 4 sijampa hela yake. Vipi kama kinigeuka? Nitafanyeje? Nitaka saidia fundi wanijue kwamba mimi nina hela mtaani. Lakini sasa ndo nini? Mungu saidia nipate hiyo hela kulipa bodyguard. Ah, jana.
Karibu.
Asante. Naona mazoezi eh.
Eh.
Okay. Ya, vipi kuhusu gari? Tayari umeshaisha.
Yaani unakuja kuniuliza kuhusu masuala ya gari wakati miezi 4 hujalipa mshahara. Unaelewa kweli wewe?
Lakini bado upo ndani ya kazi.
Nipo ndani ya kazi wapi? Mshahara wangu vipi? Ulisema wiki.
Ngoja.
No, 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 no.